Wa Taifa.
Hi, how are you?
How are you? I'm okay.
Okay.
Karibu sana Kisiki Capital.
Asante sana.
Nimesikia mengi kuhusiana na wewe. Kama hautojali, unaweza kushare na sisi story yako fupi ya maisha ya forex.
Okay, I'm ready.
Karibu.
Okay, asante. I am Kaka wa Taifa and this is my story. I remember back in the days 2017 nilianza chuo na mimi nimesoma chuo kikuu cha ushirika Moshi, kifupi wanaita MoCU, na ndo sehemu ambapo kwa mara ya kwanza ninasikia kuhusiana na masuala ya forex trading. Wakati tukiwa chuo, mimi nilikuwa naishi hostel, na hostel kama mnavyojua, mnakuwa mnaishi watu wa aina mbalimbali, ndio, na watu kutoka sehemu mbalimbali. Na uzuri, mimi nilikaa hostel ambayo ni hostel ya foreigners, watu ambao wanatoka nje, ambao sio wa Tanzania, na nilibahatika kukaa kwenye hostel hizo. So wakati uko hostel, kuna jamaa yetu mmoja akaja anazungumzia kuhusiana na forex trading. Na kusema ukweli, miaka hiyo ya 2017 traders walikuwa wachache sana kwa upande wetu wa East Africa na Tanzania, traders walikuwa wachache sana. Sasa mimi nilivyoanza kusikia kuhusiana na forex trading nilikuwa very, yani nilikuwa interested sana, nikatamani nijue hichi kitu kinafanyikaje. Sasa kama nilivyosema, 2017 watu wachache sana ndio ambao walikuwa tayari wanajua haya mambo. Kwa hiyo sasa sisi na jamaa zangu ambao tulikuwa hostel tukajipa tasks ambazo ilikuwa sasa ni kufuatilia ili kama tunaweza tukapata informations ambazo zinaweza zikatusaidia sisi ili tuweze sasa kujifunza na tuweze kuventure kwenye hayo mambo ya forex trading. Kusema ukweli, mimi nilivyokuwa naziangalia zile charts ambazo watu wengi mnazijua, si ndio? Ziko kwenye TradingView, MetaTrader. Mwanzoni niliona ni kama frequency za redio, alafu nikaona kwamba hichi ni kitu ambacho inawezekana sisi watu ambao tunatokea hizi nchi za Afrika labda hakituhusu au ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Lakini nakumbuka kipindi hiko tulikuwa Moshi na kuna kipindi Arusha ilitokea semina ya watu wa kutoka nje, na hao watu walikuwa wanatokea South Africa, walikuwa wamekuja kutoa semina kuhusiana na haya masuala ya forex trading. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa tushakaa pale hostel tunatafuta informations, tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukajifunza haya mambo na hatuoni solution. Tukiangalia mtandaoni watu wanafundisha kwa dola 2,000, dola 3,000, dola elfu ngapi, ambayo kusema ukweli ukiwa chuo kikuu let's say watu unapata boom au hata kama unapata boom inakuwa ni hela kubwa sana ambayo mtu huwezi ukafanyaje ukaiafford. Kwa hiyo tukapata opportunity ya huyo mtu ambaye alikuwa anatoka South Africa anakuja Arusha kutoa semina. Kwa hiyo safari yangu